Kanisa linapopitia kipindi kigumu, kanisa linapokutana na vita, kanisa linapojikuta limesimama kinyume na wenye nguvu, wenye dola, wenye pesa, wenye ushawishi, nini huwa kinaendelea katika kanisa? Je, kanisa huwa linakuwa au huwa linapungua au huwa linapotea au huwa linakufa? Yes. Unajua tunahitaji vizuri sana kujua mambo kama haya ili tujue namna ya kusimama katika kipindi ambacho kanisa linaingia katika wakati mgumu au wakati wa upinzani. Pasipo kujua hiyo, unaweza ukajikuta unajifariji mahali ambapo sio pa kujifariji, au unakata tamaa mahali ambapo sio pa kukata tamaa. You see? Ni nini huwa kinaendelea kanisa la Mungu linapokuwa linapitia kipindi cha mateso, kipindi cha upinzani, kipindi cha shida? So nataka tuangalie katika Biblia, alafu tutaona vitu vichache hapa, alafu tutagundua kwamba nini huwa kinaendelea. Kwa mfano unaposoma katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 14, Paulo anasema hivi: na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakipata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. You see, hao ndugu manake walioamini katika Bwana, hali wakipata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu. Kwa hiyo wakati Paulo ambaye ni kiongozi wa kanisa anapitia mateso, matarajio ilikuwa ni kwamba basi kanisa litakuwa dhaifu kwa sababu kiongozi wao anapitia mateso. Lakini tunaona kwamba kinyume chake Paulo anatupa ripoti, anasema hivi: wengi wa hao ndugu wamezidi kuimarika na sasa wamepata ujasiri wa kusema neno la Mungu. Lakini akichunguza, anachokijua ni kwamba ujasiri huu sio wa kwao toka zamani. Ujasiri huu umetokana na kitu kimoja, kwamba hivi tayari mimi kama kiongozi wa kanisa nimepata upinzani, nimefungwa. Wamepata ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu kwa ajili ya kufungwa kwangu. Sasa sio hicho kisa tu, lakini hata ukirudi katika Matendo ya Mitume utaona visa vingi ambavyo kadiri kanisa lilivyokuwa likiingia katika upinzani na shida na mateso, ndivyo ambavyo kanisa lilikuwa. Mpaka leo tunafahamu kwamba injili imefika huku kwa sababu ya kifo cha Stefano. You see, kanisa likamwomba Mungu, kanisa likatawanyika, injili ikaenea mpaka huku kwa sababu ya kifo cha Stefano aliyekufa kwa kupondwa na mawe. Waliokuwa wakimponda mawe walizani kwamba kanisa litateketea, litasinyaa kwa sababu ya vita, lakini kanisa huwa linainuka kwa ajili ya vita. Upinzani unapoinuka kwa ajili ya kanisa. Mimi nataka nikutie moyo wewe ambaye unawaza kwamba itakuwa nini hatima ya kanisa kipindi hiki cha mateso. No, kanisa litapata nguvu zaidi kuliko mwanzo.